Masala ya mwisho kabisa tumalizie mlango wetu huu wa leo ni almas'alatu alkhamisa, ma yaqulu sami'ul adhan, anayoyasema yule anayesikia adhana. Na jambo hili watu wengi tunapuuzia. Wama yad'u bihi ba'dahu, na anachoomba baada ya adhana. Yustahabu liman sami'a al-adhan an yaqula mithla ma yaqulu al-muadhdhin, yapendeza anayesikia adhana aseme kama anavyosema muadhini. Ndio maana utakuta kama watu wanaongea pakaadhiniwa wananyamaza. Wanafanyaje hapa wanaponyamaza? Wanasema kama anavyosema muadhini. Akisema Allahu akbar, Allahu akbar, na nyinyi semeni Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, na nyinyi semeni ashhadu an la ilaha illa Allah, wa hakadha. Qala lihadithi Abi Sa'idi, kutokana na hadithi ya Abi Sa'idi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha sami'tumun nidaa, mnaposikia wito ambao ni adhana, faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, semeni kama anavyosema muadhini, mseme vile vile, mrudie. Illa fi alhayya alataini, hii haiko kwenye hadithi, yani katika maelezo, ila katika hayya alataini. Hayya alataini ni ile hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, inaitwa hayya alataini, isipokuwa kwenye hayya alataini. Fayushra'u lisami'i aladhan, ina sheria, ni sheria kwa anasikia adhana, an yaqula la haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo akisema hayya ala salah, ni mtasema la haula wala quwwata illa billah, hayya ala alfalah, la haula wala quwwata illa billah, mpaka mwisho wa hizi hayya ala zote zikimalizika. Aqiba qauli almuadhdhin, mwisho au mbele ya kauli ya muadhdhin pale anakisema hayya ala salah, wa kadha aqiba qaulihi, na vile vile mbele ya kauli yake hayya ala alfalah. Kwa hivyo wewe utasema wakati gani utasema la haula wala quwwata illa billah? Pale ambapo amemaliza kusema hayya ala salah, na wewe unasema la haula wala quwwata illa billah, hayya ala salah, la haula wala quwwata illa billah. Sio amesema hayya ala salah hajamaliza na wewe la haula wala quwwata illa billah. Hapana, utasema akishamaliza, hiyo ndio inakuwa bora. Lihadithi Umar ibn al-Khattab fi dhalik, kutokana na hadithi ya Umar ibn al-Khattab katika hilo. Wa idha qala al-muadhdhin fi salati as-subh, na akisema muadhini kwenye swala ya asubuhi, as-salatu khairu minan naum, swala ni bora kuliko usingizi. Fa innal mustami'a yaqulu mithlahu, anayesikia atasema hivyo hivyo naye, as-salatu khairu minan naum. Wala yusannu dhalika inda al-iqama, na wala haisuniwi kurudia maneno yale yanayosema muqimu wakati wa kukimu, si sunna kurudia maneno ya muqimu. Thumma yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha atamsalia nabii sallallahu alaihi wasallam. Adhana ikiisha atamsalia nabii sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali, mpaka mwisho wa swala ya kumsalia mtume, au kumsalia kwa ufupi kwa kusema Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad. Thumma yaqulu, kisha baada ya kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam atasema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma, ewe Allah, Allahumma bimaana ya Allah, rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma, Mola wa huu utajo uliotimia, wassalati alqaima, na swala yenye kusimama, ati Muhammadan alwasilata walfadila, mpe Muhammad wasila na fadhila, wab'athu maqaman mahmuda, na mfufue kwenye kisimamo chenye kusifiwa, alladhi wa'adtahu, ambacho umemwahidi. Tutazungumza maneno hayo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kusema maneno haya baada ya adhana, halat lahu shafaati yauma alqiyama, inakuwa halali kwake kupata uombezi wangu siku ya Kiyama. Kwa hivyo ukitaka kuombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, wewe fuatilia adhana, ikifika mwisho soma hii dua ambayo tuliisoma hapa. Wallahu a'lam. Darasa yetu kwa leo inshallah itaishia hapa, na muda tumeongeza. La hawla wala quwwata illa billah. Sheikh, tunasali saa 2 kamili na dakika na robo, atuongeze kidogo. Subhanal malikul quddus. Kuna maswali machache hapa.
Mimi inshallah nitayajibu kwa haraka haraka, kama kuna ambalo ni refu tutaliacha. Je, mzazi anawajibika kumlazimisha mtoto wa miaka 10 kuswali swala ya alfajiri? Ndio, unalazimika umlazimishe mtoto wako wa miaka 10 kuswali swala ya alfajiri. Naam, swala alfajiri, swala zote. Naam, alfajiri ikiwemo. Naam, swala lingine sema kwa ufupi, ni refu kidogo, lakini anasema dhambi ya kutazama jambo la haramu ni ndogo. Je, mtu akihalalisha jambo hilo, dhambi kubwa itakuwa ni kwa ajili ya kuhalalisha tu au pia itakuwa ni pamoja na kutizama? Itakuwa pamoja na kutizama. Naam, itakuwa ni pamoja na kutizama, kwa sababu yeye anatizama akiitakidi kwamba ni halali, hali ni haramu. Kwa hivyo anakuwa amepata shida, amepata dhambi kubwa, arejee kwa Allah atubie. Vipi wale wanaosema kuwa Allah amenikadiria nisiswali? Je, hawa wanaingia kwenye ukafiri? Wanaingia. Naam. Mtu anasema kwamba Allah amenikadiria nisiswali. Kwa nini useme amenikadiria niswali? Ha? Kwa nini useme kwamba Allah amenikadiria niswali, lakini unasema amenikadiria nisiswali? Naam, usijitetee kwa kadar kwa kufanya maasi yako, haifai namna hiyo. Naam, inafaa mtu kuswali akiwa amevaa kaushi ambayo kwenye mbega. Masala ya namna ya kuswali itakuja baadaye insha Allah. Kuhusu kaushi, mtu ameswali na nguo imekatika mkono, yafaa haifai? Idha kana waqtu sala qad ana wa lam yuadhin, hal sayuadhin fi dhalika alwaqt ma'a aliqama mubashara? Na ikiwa wakati wa sala umefika na ikawa hakukuadhiniwa, yani mfano hapa msikitini mathalan kuna mhadhara alafu ikawa imepelekwa mbele hakukuadhiniwa, basi lakini ikawa misikiti mingine wameadhini, tunaweza sisi tukakimu tu au tukaadhini na kukimu hapo hapo pia inafaa. Naam. Halali ya kusema Allahu Akbar moja moja, na hiyo tushaelezea, alhamdulillah. Ili hapa alisomeki inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Albabu thani.